Alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu Waislamu na wapenzi wa mambo ya kheri kokote pale mlipo duniani. Ndugu zangu wapenzi wa mambo ya kheri, kwa niaba ya taasisi ya The Ikraam Foundation tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kila mpenzi wa mambo ya kheri aliyechangia kwa namna moja ama nyingine kuwezesha zoezi la kuwavisha wana kijiji wa kijiji cha Kabeba mkoa wa Kigoma. Allah akulipeni kila lenye kheri la kila lenye baraka. Shukrani hizi ndugu zangu tunazitoa kwenu nyinyi, kwa wale waliowezesha kutoa nguo zao walizokuwa wakizivaa ama kuchangia pesa taslim kwa ajili ya ununuzi wa baloo za nguo na kuwezesha safari nzima ya kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Kigoma hadi kijiji cha Kabeba. Tunasema hakuna atakayewalipa ila Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayewalipa kwa kheri hii kubwa kabisa mlioitenda, ndugu zangu wapenzi wa mambo ya kheri. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kununua maroba ama mabaloo ya nguo katika jiji la Dar es Salaam, moja kwa moja tulianza safari yetu kutoka katika jiji la Dar es Salaam kuelekea katika mkoa wa Kigoma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tuliwasili salama salmini katika mkoa wa Kigoma kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo tulipo kwenda katika sehemu ambayo iliandaliwa sisi kufikia na kuhifadhi mizigo yetu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Asubuhi ya tarehe 14 sawa na siku ya Ijumaa ndio ilikuwa ni siku mahsus ya kubeba mizigo yetu, ndugu zangu, kama mnavyotuona, na kuelekea katika kijiji husika kinachohitajika kusaidiwa watu wake, kijiji cha Kabeba katika mkoa huu wa Kigoma. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Allah namna ambavyo mlivyoitika katika jambo hili, mlivyokuwa na wepesi na ulaini wa nyoyo, mkatoa alivyokuruzukuni Allah subhanahu wa ta'ala, hatimaye tukakusanya mzigo mkubwa kabisa wa hizi nguo mnazoziona. Alhamdulillah, tuliwasili katika kijiji cha Kabeba na siku iliyofuata tarehe 15 ndiyo ilikuwa siku rasmi ya kugawa sadaka hii. Masha Allahu taala, kama mnavyoona umma wa watu ulivyoitikia, wake kwa waume, wakubwa kwa watoto, kwa ajili ya kupokea sadaka hii ya nguo ili waweze kusitirika. Ndugu zangu wapenzi wa mambo ya kheri, kama mlivyowasitiri waumini hawa, ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atawasitiri na nyinyi mashida yenu ya dunia na madhiki ya akhira, kama ambavyo mmetia furaha katika nyoyo za watu hawa, watu hawa wakapata furaha, ndivyo ambavyo Allah na nyinyi atawafurahisheni ndugu zangu katika mambo yenu yanayowatia dhiki katika moyo. Kwa niaba ya taasisi ya The Ikraam Foundation tunapenda kutoa shukurani za dhati. Alhamdulillah, kama mnavyoona watu ama kwa hakika walifurika, wamekuwa ni wengi, na alhamdulillah kila mmoja alipata sadaka hii ya nguo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila aliyechangia jambo hili kwa namna moja ama nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamlipe badala, akamjalie yote tuliyoyatenda yakawe katika mizani ya mema yetu siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Sisi hatuna cha kuwalipa, bali tumeahidi na tumetekeleza ahadi zetu. Tumechukua amana kutoka kwenu na tumeifikisha amana kwa wale wenye kuhitaji. Ndugu yangu, usirudi nyuma katika masala ya kheri, wala usikae mbali katika masala ya kheri kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote atakayemuondoshea ndugu yake shida moja ya dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea shida 70 za dunia na akhira. Nami namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo mmemuitika Mwenyezi Mungu katika kuwavisha na kuwasitiri wanakijiji wa kijiji cha Kabeba ambao walikuwa na mtihani na dhiki kubwa ya mavazi, basi Allah subhanahu wa ta'ala akawasitiri na nyinyi juu ya shida za dunia na shida za akhira. The Ikraam Foundation, saidia jamii, okoa yatima, hurumia wajane. Shukran lakum, jazakumullah khair. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zaidi ya hizi.
Amin.
Msitusahau. Mwe mnakumbuka kijijini nako kuna watu. Kama hivi mwezi wa Ramadhani unafika, natuletea chochote tu, sukari tu, mchele tu, nini. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ninawashukuru kwa msaada mliotuletea.
7 na wajukuu wake watatu.
Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri.
Amin.
Mungu awabariki. Asoshukuru kidogo, hata kikubwa ashukuru.
Mmeambiwa wote mpange mstari, wote mpange mstari tena nini?
Kwa hiyo tunaomba dua, hata safari nyingine msitusahau, tuko pamoja inshallah.
Mlichotupa sisi, Mungu awazidishie, muweze kutuletea tena sisi mayatima, sisi wajane. Mungu awajalie sana, yani Mungu awazidishie riziki nyingi.